Sisi tunashirikiana na Interpol vizuri sana. Interpol vizuri sana kwa sababu tuna system ambayo tunawasiliana. Lakini kubwa zaidi, maana nimesikia wengine walizungumza swala la nani aje kutusaidia. Sisi vyombo vya dola ndio tunaweza tukaona sababu hiyo. Na tukiona kuna hiyo sababu tutamshauri Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kwamba tulikuwa tunafikiri hapa tusaidiwe. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hali tulionayo sidhani kama tuna sababu ya kuhitaji watu kuja kutusaidia. Ni lazima tuendelee kulinda heshima ya nchi yetu, kwa sababu matukio mengi ambayo mnajua yamefanyika, nyinyi ni mashahidi. Nchi hii kama mnakumbuka, siku za nyuma tulikuwa na mabenki yetu mengi sana, watu wameuawa na fedha zimechukuliwa nyingi. Jeshi hili hili na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeweza kumaliza, hatukuomba mtu. Mnakumbuka habari ya Kibiti, kila siku watu walikuwa wanachinjwa. Jeshi hili hili na vyombo hivi hivi vimefanya hiyo kazi, hatukuomba mtu, hatukuomba taifa la mtu. Mimi kubwa nalosema ni kwamba Watanzania, aminini jeshi lenu. Mimi nakutana na majeshi mbalimbali nchini, tuko vizuri na tuko vizuri sana. Sasa inapofikia ukashindwa kuamini jeshi lako, kila tukio likitokea tunaita watu kutoka Marekani, kutoka wapi, kutoka wapi. Yani ni mindset. Investigators ni wale, shule tumekwenda, weledi tunao wa kufanya investigation. Kwa nini huyo mtu anakuja si atalipwa? Na tumeshindwa nini? Sasa ukichukua historia ya nyuma, matukio yametokea na tumeweza kuyashughulikia. Leo kwa nini tuseme kwamba tunataka huyo aje, tunataka huyo aje? Kwa ajili ya nini? Naam.
Swali la pili.